Hii ni Fumo 255 na kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba Sports Club akiwa timu mgeni dhidi ya mwenyeji wake Singida Black Stars, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club wakijiwinda na mchezo huo utakaopigwa katika dimba la Liti Stadium. Katika mchezo huo ambapo Singida Black Stars wanashuka kuwakabili Simba Sports Club. Baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba akiwemo Kibu Dennis, Kibu D Prosper, mkandaji huyu akiwa amejiandaa vizuri kabisa kuwakabili Singida Black Star baada ya kukosekana kwenye michezo miwili iliyopita dhidi ya Kagera Sugar na dhidi ya JKT Tanzania baada tu ya kusafiri kuelekea nchini Marekani kwenda kutatua matatizo ya kifamilia kutokana na matokeo mazuri aliyoyapata mchezo uliopita kombe la shirikisho barani Afrika. Magoli yake mawili katika mchezo huo yakaifanya Simba kuokota alama 6 sasa muhimu, na hivyo sasa anarejea tena kwa mara nyingine katika mchezo huu na tayari amefanya mazoezi mepesi mepesi kujiwinda na mchezo huu. Lakini yupo Elie Mpanzu, mmoja kati ya mastaa ambao walikuwa wakizungumzwa kwelikweli na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hasa mashabiki wake kutokana na umahiri wake na uwezo wake huko alikotoka, na hivyo huenda hii leo katika mchezo wa leo akafanya makubwa kwelikweli. Lakini nyota mwingine ambaye anatarajiwa kufanya makubwa na mazoezi kama anavyoonekana katika picha hapo ni pamoja na Jean Charles Ahoua, mchezaji huyu ambaye hivi sasa anafanya vizuri kwelikweli katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka hivi sasa miguuni mwake tayari alishafunga jumla ya magoli 7, na hivyo katika mchezo wa leo nyota hawa watatu wanaangaliwa kwa jicho la kikatili kweli kweli, kwa maana kwamba kivyo vyote vile huenda wakatoa adhabu kali sana kwa Singida Black Star katika mchezo huo, na ni mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine unabeba hisia za watu wengi kutokana na ukubwa wa mchezo huu na hasa timu ya Singida Black Stars. Wengi wamekuwa wakiihusanisha timu hii na moja kati ya miamba ya soka hapa nchini, lakini hata bosi wa timu hiyo amekuwa akihusishwa kuwa ni kiongozi ndani ya moja kati ya timu kubwa kabisa hapa nchini za pale Kariakoo, na hivyo mchezo huo unaangaziwa kama mchezo ambao utakuwa mkubwa na wavuta ni kuvute kwelikweli. Young Africans wakitamani kuiona Simba ikidondosha alama 3 katika mchezo huo, na kama itashindwa basi hata sare tu itawafaa Young Africans, kwa sababu wao na Simba Sports Club wanatofautiana alama moja pekee. Katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club anaongoza akiwa na alama 37 akiwa amecheza michezo 14, sawa na Young Africans ambao nao wamecheza michezo 14 lakini wana alama 36, na hivyo Young Africans wanaiombea dua baya kwelikweli Simba katika mchezo huu wa leo dhidi ya Singida Black Star. Lakini pia kumbuka tofauti za timu hizi mbili zimetokana na Young Africans kupoteza michezo miwili, wakati akipoteza mbele ya Azam FC na kuja kupoteza mbele ya Tabora United, huku Simba akipoteza mchezo mmoja mbele ya Young Africans na sare ya Simba akipata sare moja, na hivyo kufanya kutofautiana kwa alama mbili, na mchezo huu umebeba hisia za watu wengi. Hivyo wachezaji hawa wawili kama nilivyokuambia hapo awali, Kibu Dennis Prosper pamoja na Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wataiadhibu Singida Black Stars kama watakuwa wako fiti, lakini pia huenda Kibu D huenda asianzishwe katika kikosi cha kwanza kutokana ndo kwanza ametoka safari na anahitaji muda kidogo. Katika kipindi cha pili tunatarajia Kibu Dennis huenda akachukua nafasi ya moja kati ya wachezaji pale ndani ya kikosi. Na katika mchezo miwili iliyopita ambayo Kibu Dennis hakushiriki ni dhidi ya Kagera Sugar ambapo Simba Sports Club walipata idadi ya magoli 5-2, mchezo ambao Steven Mukwala akitupia magoli mawili katika mchezo huo, lakini pia usisahau Fabrice Luamba Ngoma akipata goli moja katika mchezo huo na Jean Charles Ahoua akitupia goli moja na Shomari Kapombe Baba Esther akipachika goli moja na hivyo kutimisha karama ya magoli 5 Kwa 2 katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini mchezo huo ulivyoisha ndipo Simba Sports Club wakarejea katika uwanja wao wa KMC pale, nazungumzia Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club ikamenyana sasa na JKT Tanzania, mchezo ambao ulikuwa mgumu kwelikweli, na dakika 90 kabla ya kutamatika zilikuwa ni bila kwa bila, lakini dakika za nyongeza Jean Charles Ahoua akapiga mkwaju wa penati na hivyo kuiandikia Simba Sports Club goli la ushindi. Mchezo wa leo ni mchezo mgumu kwelikweli, dakika na masaa yaliyosalia ni machache. Yote kwa yote, usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu. Hapa tunakupa dondoo za mchezo huu na kukuambia kila kinachojiri, na kubwa hapa ni kuangazia mastaa hawa wawili watatu, kwa maana Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu pamoja na mchezaji pamoja Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis Prosper katika mchezo huu wa leo. Na kama nilivyokuambia kwa haraka haraka, kikosi cha Simba huenda kitaanza kama kile ambacho kilicheza dhidi ya JKT Tanzania, kwa maana kwamba sitarajii mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Simba katika mchezo wa leo, na zaidi zaidi naamini kwamba katika kikosi hiko Kibu Dennis ataanzia benchi, kwa maana hataweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Kikosi kilichopita dhidi ya JKT Tanzania alikuwepo Kamara, Pin Kamara, Shomari Kapombe mbavu ya kulia, Nauma pamoja na Hamza, lakini Che Malone Fondoh, wakati huo alikuwa Zimbwe JR alikuwa nje, lakini pale kitambaa cha unaoza alikuwa kikivaa Fabrice Ngoma, Awesu Awesu katikati na Fernandez, Deborah Fernandez, lakini Ateba akitokea kule na Mpanzu, wakati Chasambi ndicho kikosi ambacho kilikuwa katika mchezo uliopita, na hivi leo hakitokuwa na mabadiliko makubwa sana. Ninaamini katika mipango ya kocha Fadlu Davids kwa ukubwa na mchezo huu na uhakika kabisa mchezaji kama M15 Mohamed Hussein lazima ataanza, hawezi kuanzia benchi kutokana na ukubwa na umuhimu wa mchezo huu, na hivyo kwa kikosi hiko ninachokitarajia kitakachoanza kitakuwa na Kamara golikipa, lakini Mohamed Hussein mbavu ya kushoto, lakini upande wa kulia kukiwa na Shomari Kapombe, alafu upande huu wa katikati kukiwa na Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, wakati mbele pale katika mido nazungumzia viungo, naamini atakuwepo kama kawaida Fabrice Ngoma na Awesu Ale Awesu, wakati na Fernandez Deborah, wakati Ateba na Mpanzu wakianza kama kawaida, ila kwa kikosi kilivyo huenda Chasambi asianze katika mchezo huu, na katika mchezo huu huenda kocha akaamua kufunga full mkoko, na hivyo kama ataamua kufanya full mkoko, basi ninaamini miongoni mwa wachezaji ambao wataanza katika mchezo wa leo ni Steven Mukwala, na hiki ni kikosi ambacho mimi ninaamini kitaanza katika mchezo wa leo. Hii ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Msimamo umekaa kikatili sana, ukipoteza basi umepoteza pakubwa, na ukipata sare pia bado sio matokeo mazuri kwa timu hizi kubwa zinazowania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yote kwa yote, usisahau kusubscribe na kucomment na kulike katika YouTube channel yetu ya Fumo 255. Baada ya game tutakupa matokeo kamili na uchambuzi wa kina.